Hatari mwanangu, liko moja tu ile hapo.
Yassin Mwakitalima.
Mama mimi hapa Shemalon Fondo, ukuta wa Yeriko.
Unatamba ndani ya Azam Complex Chamazi.
Leo tumewafunga shemeji zangu, nimewafunga wakopesha vyombo.
Mbona wakopesha vyombo? Wamepiga pira hao.
Wamejitahidi.
Piga pira kubwa sana.
Wakopesha vyombo wamejitahidi, tumewafunga goli 2. Kwa hiyo tutakuwa tunawalipa bukubuku, wao wanapitia kila siku waje wachukue.
Sasa bukubuku za nini tena Mwakitalima?
Asi tumewakopesha goli 2.
Yaani kama hao wanavyokopeshaga vyombo, mbona nyewe mmewakopesha goli?
Yaani hao wakopesha vyombo leo tumewafunga. Kwa hiyo nawaagiza wakopesha vyombo, shemeji zangu, mwe mnapitia bukubuku zenu mpaka magoli 2 yatakapotimia.
Sawa, tuambie kuhusiana na ile migoli ya Chama baba.
Labda nikwambie, Chama ni mmoja tu katika nchi hii, vingine vyote vyama vya siasa. Mwamba wa Lusaka ni mmoja tu. Kuna watu nimewasikia huku wanapiga piga kelele, Chama sijui na wapaka blichi. Mtoto apaki blichi, ana nywele fupi kama za kwangu. Yaani mbona nina rangi kama ya Simba? Kumbe Costi wanapenda kuiga.
Coastal
Hatari.
Unawapenda?
Yaani kama mnyama mwanangu. Cheki
Hao wanasepa.
rangi bora hiyo. Yaani Costi wenyewe wamepiga kama mnyama mwanangu.
Wana mechi hapa.
Mimi nilijua ya Simba Queen.
Ndio maana anasema ndugu zenu.
Mimi nilijua gari ya Simba Queen. Kumbe Coastal Union.
Ndio maana anasema nani Coastal Union ni ndugu zenu.
Nani? Hawana ndugu zetu.
Sio ndugu zenu.
Sio ndugu zetu. Ila wamependa tu rangi. Naomba niwaambie wana Simba, tunaendelea kufanya mazoezi. Tuna mechi, kuna watu wamekimbia kulima mpunga, wameenda kulima alizeti. Tunawafuata huko tukamalizie mazoezi ya kukutana na Ahali.
Kwamba wakina nani tena hapo?
Kuna watu wametoka Mbarali walikuwa wanalima mpunga, sasa hizi wameenda kulima alizeti. Kwa hiyo tutawafuata huko huko kwenye alizeti.
Ihefwa.
Tutakutana nao huko.
Mtakwenda kuwapiga nyumbani kwao.
Tukimalizana nao pale, sasa ndio tuna shida na Mwarabu.
Mwakitalima, leo muonekana hapa kuwa kuna furaha sana, wana Simba wengi, shangwe limekuwa ni kubwa, ngoma za kutosha sana. Nini ambacho kimewafurahisha sana kwenye huu mchezo?
Burudani kutoka Wekundu wa Temino, ndio umekiona kile kigoma cha Wekundu wa Temino kimelia Kigoma. King Faida alikuwa anawapa ladha leo humo ndani, burudani kabisa.
Kile ambacho kimeendelea.
Yeah, kwa hiyo niwaambie tu wana Simba waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini. Azam nafasi yake ndiyo ya tatu pale pale, ndio kwenye nafasi yake.
Ninyi ndio walikuwa wanasema kwamba mnashika nafasi ya tatu,
Azam ndio nafasi yake. Mimi nafukuza mwizi kimya kimya, nitamkamata tu.
nafasi ya pili ama ubingwa sasa.
Ninatafuta ubingwa wa nchi hii.
Mwakitalima, alama 7.
Waliwahi kutuzidi 11, lakini tukatulia, tukaenda nao sawa na tukatembea nao na tukabeba ubingwa. Hizo alama 7 ni ndogo kwetu, tutakomaa nao mwanzo mwisho.
Bila shaka unaridhishwa sasa hivi na mwenendo wa timu Mwakitalima.
Sisi tunapambana, mnyama ndio hivyo yuko mawindoni na anaendelea kuwinda tu. Kwa hiyo tutapambana nao mwanzo mwisho. Atakayekuja mbele yetu tutampa dozi ile anayoitaka. Yeah.
Mwakitalima, tukirudi kwa Chama, hutaki watu wamfananishe Chama na wachezaji wengine. Kwa sababu gani? Kitu gani ambacho unakiona Chama kawazidi wachezaji wengine?
Kwanza Chama hana kelele na mtu. Chama anacheza mpira ambao amezaliwa nao kutoka tumboni kwa mamake, ndio anacheza mpira. Akili ukimzuia Chama kichwani, huwezi kumzuia kwenye mwili wake. Ukimzuia mwili wa Chama huwezi kuzuia mwili. Kwa hiyo Chama ni mwamba, mwamba mmoja tu nchi hii, mwamba mmoja tu ukanda huu, Clatous Chota Chama.
Kuona mwendo ni ule ule kwa wana Simba mpaka ubingwa.
Kila mtu, kila timu, kila mchezaji anatamani kucheza na mwalimu Chama, amlambishe nyasi, amzungushe, aangalie performance ya Chama. Kila mchezaji nchi hii anatamani kucheza na mwalimu wa mpira. Kwa hiyo Chama ni mwalimu wa mpira wa nchi hii. Chama anawafundisha watu kucheza mpira, anawafundisha mabeki kwamba ukija kushoto utaenda kulia, ukitoka kulia utakaa chini. Yule ndio mwalimu.
Kama mnapata ladha sasa kwenda kukutana na Al Ahly.
Ladha ya biriani, ladha ya karoti, ladha pila biriani, ladha ya minyamanyama, miegg chop, mambo ya Chama hayo.
Ladha sasa kuelekea kukutana na Al Ahly mnaanza kuipata mapema huku.
Nimekwambiaje? Ili niachie Ahali, hata kwa dhulumu tutamfunga tu.
Kwa nini kumdhulumu tena?
Hata kwa kumuibia Ahali tutamfunga, iwe mchana iwe yani wanajitafuta huko waliko.
Mwakitalima, mbona wengine wanawakatia tamaa, wanasema kwamba tayari mashindano mshayaaga.
Nimekwambiaje? Ahali mwaka huu ndio tunamnyonyoa, yani anakula nyoya mapema.
Mnavunja mwiko wa robo finali.
Tumekwambia Ahali anakula nyoya.
Tukutane pale Singida pale.
Tunazungumza kwa anasema kwamba unamtamani Mamelodi Sundowns. Mamelodi kadondokea kwa mtani wako.
Wale ndio walikuwa namtaka Mamelodi, lakini mimi ndio nilikuwa namtaka zaidi. Mamelodi nitakutana naye finali.
Sasa kukutana naye vipi?
Nimekuambia Mamelodi nitakutana naye finali.
Finali. Unatinga mpaka finali.
Nitakutana na Mamelodi finali ya klabu bingwa. Hutoamini hichi ninachokwambia leo.
Umejiamini sana Mwakitalima.
Mimi Simba yoyote lazima jiamini, mnyama anapowinda lazima jiamini. Mamelodi nitakutana naye finali.
Na unatamba na vijana wako.
Niache baba, chuma ile kule King Faida.
Chuma inasepa.
Sisi hatuna mbambamba.
Unakwenda kwenye Kigoma.
Sisi Kigoma kinalia kile mwanzo mwisho mpaka Magufuli.
Wanasema sasa hivi eti wame nini? Yaani wamechukua wao kila kitu, utawala Vigoma, hamasa.
Wakina nani? Hawana jeuri. Sisi ndio tunawafundisha hamasa, sisi ndio tunawafundisha Kigoma. Wataendelea kuiga, hawatatufikia bado. Sisi ndio wataalamu wa kazi hizi.
Una salamu gani kwa wale ambao wanasema kwamba hao Simba safari yao imeishia hapa, ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia ubingwa wa ligi kuu ya NBC hapa?
Sawa. Tutaangalia, tunakwenda kwenye klabu bingwa, tunakwenda kwenye ligi kuu, tutakutana mwisho. Tuanze. Haiishi mpaka ishe.